Halo, halo. Asanteni sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, thank you for the opportunity. Hii story ya kusema mgeni, I think sisi watu wa Northeastern we are opening up to this bunge. So msituone kama sisi ni wageni eh? Hiyo at least I felt somehow. But let me go direct to the point eh? Mi naitwa Ahmed Rashid Abdi, mi ni mwanasiasa kutoka Garissa. This is the second time I'm here and I'm very happy the way you guys are carrying with decorum. Tuko hata na plan mzuri kuliko hata bunge za National Assembly ikikuja topic eh. So mimi topic yangu itakuwa nitaongelea rais wawili. Mimi sitaki kujua those former deputy president or former cabinet secretary. Mimi nataka kuongelea juu ya Rais Ruto na former president Rais Uhuru. Hao ndo wamekuwa commander in chief of this country, na hao ndo wanajua venye mambo ilikuwa imefanyika wakati wa Uhuru na venye inafanyika sahi. Nataka kufanya comparison then I go to conclusion. Umeelewa? So nataka kuanza na Rais William Ruto. Mi naona hata kama nilikuwa kwa Azimio sikumpigia kura, naona we are so much trying to be so hard on him compared to zile makosa President Uhuru alifanya muda wake. Tuambiane ukweli, zile scandals Uhuru alikuwa nayo na zile Ruto ashafanya in the first 5 years, gani mingi? Uhuru ni mingi. Kama ni corruption, Uhuru kulikuwa na Eurobond 1 na Eurobond 2. Hiyo pesa leo ingetusaidia kama sisi vijana ku create opportunity. Kama ni kuua watu na kuabduct vijana, Uhuru akitumia Matiang'i ndo alikuwa amefanya the worst. So hiyo ni my opinion eh? That's my opinion. Kama ni kugawanyisha nchi, kama ni kugawanyisha nchi na kupeana sehemu moja job opportunity more than the other, Uhuru alikuwa anagawanyisha nchi kati ya Mount Kenya na Rift Valley na Nyanza. Sisi watu wa Northeastern tunaisupport Ruto, si kupenda kwetu, alituonyesha that we are part of Kenya. And if you want to know, please, if you want to know if I'm lying, enda kwa IEBC portal, angalia kama tumepigia Raila kura mingi kuliko Ruto. Ruto hakupata 30%. Why do you think we are supporting him now? Why do you think Luos and Nyanza are supporting Raila more than Mount Kenya, who voted 98%? Because for the first time, a Luo is a cabinet minister for finance. It's a first time to become a PS in interior. He show because sisi tulikuwa tunaitwa kama shifta. The previous government walikuwa wanatuweka kwa kando kila wakati, mara shifta, mara Al-Shabaab. Nyanza from since independent walikuwa wanaonekana watu wa kutupa mawe na opposition. Kweli si kweli? Kweli. Lakini when Ruto came in power to unite this country, we need each other. We need the Turkanas, we need the Masais, we need the Somalis. Umeelewa? Ruto has shown that Luos, you belong to this country. He has shown the Somalis, you belong to this country. He gave us opportunity. Ni nini nawawasha? Ama hamutaki tukue wa Kenya kama nyinyi? Do you want us not to be given opportunity in the country? Now let me go to corruption. Let me go to corruption. Munasema Ruto ni mtu wa ufisadi. Please be fair. Health scandal za KEMSA ilikuwa wakati gani? Eurobond ilikuwa wakati gani? Uhuru now is telling us, sisi mavijana, anatuambia to fight for our future. You already kill us our future by stealing and looting this country. Nikiongea juu ya madaktari, nani alileta the contract ya 3 years? Nani alileta? Madaktari wanaanza kufanya demonstration wakimpinga serikali ya Ruto, lakini that idea was from Uhuru. Kama ni kunyonga, Na kukata pesa ya devolution ilikuwa wakati ya Uhuru. Uhuru have stolen the resources of this country. He has divided us. Now Ruto analeta watu pamoja. Kuna watu, unajua, acha nikwambie, mimi ni mwanasiasa. And I know the language politicians use when they are out of power. Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, God forbids me, I don't want them to form the next government. But if they happen to form the next government, they will be even worse. I'm telling you, I am a politician. I understand the language of political leaders. Nikimalizia, mimi nataka kumkosoa Rais Ruto hapa. One minute, eh? Nataka kumkosea Rais Ruto hapa. President Ruto, according to me and those who have decided to support you, even when we never voted for you, this is what we are seeing, that you are going wrong. And this is why you're losing the votes and the support of the young people. Because you cancel the kazi ya kwa vijana, hiyo ni makosa umefanya. You are not supporting the SME, you are not giving us funds for SME. And the other thing is, mbona serikali yako appointment ikitoka ni wazee tu? Why are you recycling wazee? Kwani sisi hatuna, tuko na masomo, why are you not giving us opportunity? Ukisikia CS ni mzee, ukisikia PS ni mzee, ukisikia CEO ni mzee, ukisikia ambassador ni mzee. I wish ningepata chance ya kuongea one to one, but hii ikikufikia, please, the way you are supporting when you were deputy president and mentoring the young people, now umetusahau. Sijui hao wazee wamekuwekelea kichwa nini ndo ukatusahau. Even those bloggers wenye wanakuoppose, those people voted for you, they supported you. Please give us an opportunity in government the way Raila, the only chance umempatia Raila apeane kijana kutoka Kilifi County who is a millionaire or a Gen Z, I don't know, akampatia PS. We also need to be part of this country. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, order kidogo. Besides politicking, order, besides our oversight role and legislation and sometimes pushing for the right direction of leadership, we also have a working welfare ambayo tungependa ikuwe strong. Order, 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 order bwana. Tungependa tukuwe na welfare ile iko strong kwa sababu sisi hapa ndio jamii tunakuja pamoja. One of us lost his wife at Kenyatta National Hospital na tumekuwa tukichanga. So tafadhali, Nganga ndio chairperson wa hiyo committee tulichagua, na wengine hapa wataendelea wakikuja karibu na kwako, just cooperate jameni, ndio apate nini pia apeleke mama nyumbani azike mama. Kwa bahati mbaya hatuwezi jua, kwa sababu sisi ni jamii moja. Ukipata shida you just come and tell us, we work together, ama namna gani? So hata Ganga akikuja, just cooperate, unaweza andika, you'll give us the number. Wale wako na M-Pesa.
Anzia na hapo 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 hapo.